Marehemu Mzee Pembe.
Unajipitisha pitisha na wewe bana.
Nilikuwa nataka nani ile nini?
Mbona unakatiza kwenye interview yangu we mama?
Tabu Mtingita huyo katiza katika interview hii.
Ndio, tuendelee bwana.
Sawa, tuzungumze na Dr. Cheni hapa atuambie kwake kuhusiana na msiba huu. Bana, asalamu alaykum kaka.
Salamu bwana.
Wema.
Safi kabisa.
Poleni na msiba.
Asante sana.
Sawa, tuambie maneno yako kuhusiana na tasnia, pengo limepatikana. Dr. Cheni wa zamani sana umefanya tasnia ya filamu kipindi hicho pia, na kipindi hicho pia kina marehemu Mzee Pembe ndo alikuwa hapo kwenye peak sana. Bongo movie, bongo comedy, vipi unakumbuka mlicombine kutengeneza kitu kimoja?
Kwanza Mzee Pembe alikuwa kwetu. Yaani baada ya alivyotoka huko na kina Mzee Small na kina nani, alikuwa msanii wetu pale Kaole. Kwa tumeishi naye vizuri, ni moja katika watu ambao tumepoteza mtu ambaye ana kipaji kikubwa, tumepoteza mtu muhimu sana. Lakini ndio hivyo, wakati ukifika hakuna namna. Wakati wake umefika, basi amerejea kwa Mwenyezi Mungu, lakini kiukweli tumepoteza mtu muhimu sana. Yes.
Katika pengo hilo ambalo nahisi tumepoteza la tasnia, kuna namna ya kuheshimishana kwa nyakati kama hizi, kwa sababu umethibitisha amefanya vitu vizuri, ya kuheshimishana labda kwa tuzo, kumwenzi.
Namna? Sasa of course sisi tuna chama. Hizo heshima zitakuwepo kwa utaratibu wa chama na viongozi wa chama. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema tu ni kwamba ni mtu muhimu, tumepoteza mtu muhimu. Hicho ndio ninachoweza kusema.
Sasa kwa tasnia pia kwa miaka hiyo na sasa hivi, unahisi itakuja itokee kumpata Mzee Pembe mwingine?
Yes. Sasa haiwezekani. Mzee Pembe atabakia kwa Mzee Pembe tu. Na ndio maana kuna wakati watu wanasema pengo la mtu haliwezi kuzibika, ndio kama hivyo sasa. Yes.
Kitu gani unakikumbuka labda ambacho kilikuwa kinakufurahisha kwenye vichekesho vyake?
Ucheshi wake tu. Pembe hata akitokea hapo, hata kama hajachekesha unacheka. Yes, hivyo ndio naweza kuvikumbuka. Yes.
Maneno yake ya ushikaji wa rungu lile.
Ndio maana nakwambia akitokeza tu, akilizungusha tu hivyo unajua yes. Unaweza kujua kipepe.
Sahihi kabisa. Dr. Cheni, tumwombee dua ya heri marehemu, na 2024 kama nitakuwa sikosei, wasanii wengi sana naweza nikasema pia tumepata bahati mbaya kuwapoteza, na miezi hii tu ya karibuni tulifanya tamasha pale, tulifanya pale katika uwanja wa Leaders Club Kinondoni kwa ajili ya kuwaenzi hawa wasanii. Kipi cha kuzungumza kwenye hili, kutiana moyo kama wasanii pia na mashabiki zenu ambao huwa wanaangalia, wasiweke dhana labda kwamba
Nafanya interview. Usipite, nafanya interview. Subiri hapo hapo. Kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu kwamba sisi wote tumrudie Mwenyezi Mungu. Yani tufanye yaliyo mema. Yes. Usipite.
tuepushe hii dhana kwamba labda akifariki msanii labda kuna namna labda alikuwa anaumwa, kwa nini asemi na nini.
Amna. Wakati ukifika umefika tu bro.
Sasa
Wakati ukifika umefika. Yes.
shukrani sana.
Shukrani bro. Asante sana.
Na haya ni
Sukumeni hapo kidogo kidogo. Ukisukuma na mkono unatoka, wanakuja wengine. Kidogo kidogo tu, kila mtu apate. Rusha kwa mikono, tumia mikono kurusha. Pepe ndogo hiyo.
Sasa hapa njia tena hamna. Piteni nyuma huku, piteni nyuma huku. Piteni nyuma huku. Piteni nyuma huku.
Kuna mbigiri humo jamani, chini humo kuna mbigiri.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Baba, angalia miguu ya mwenzako.
La ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Njoo tukafanya naye kazi. Piga la nne, piga la nne, ongeza la nne.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ampe koi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah.
Tumsalie Mtume.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Hebu jomba tusogeze nyuma.
Tuokote mchanga, rudini kwa hivyo kidogo.
Hebu tusogeze nyuma.
La
Tuokote mchanga.
Ngoja.
ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ngoja baba. Hebu tusogeze nyuma. Wankali hapo mbele wewe mwenye suti.
La ilaha illallah, la ilaha.
Uende mazima mdogo mdogo kaka, angalia unaporusha.
Taratibu taratibu eh.
Baba tusogeze nyuma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mdogo. Angalia unaporusha baba.
La ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah.
Yalla.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kata miti, kata miti hapa nyuma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mpe mwenzako, mpe mwenzako, mpe mwenzako. Taratibu unaporusha kule usije ukamjaza mwenzako
La ilaha illallah, Muhammadur
Hebu hapo. Hebu tumalize kupiana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha.
Kashachukua. Wewe Mwarabu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.